Ule upenyo kwenye kuruka hivi, bahati mbaya nikawa shati ikawa imedaka fulana, basi hivyo ikawa inaniendesha kwa sababu wakati natembea ikanipushi nikaingia chini. Yani naingia kwenye uvungu wa treni, kitu cha kwanza kukatika ulikopo mguu ambaye hapa nimevua mguu bandia. Kwa wakati nashika mguu kaja mkono ambaye ndio kwenye bega ambao limekatika, lakini wakati namalizia kushika mara mwisho ndio ikaja ikakata mkono. Lakini kipindi hicho ilikuwa ikiendelea kuniburuza sana mule chini. Kwa hiyo kilichosaidia zaidi ni kwamba mabewa yale yalikuwa madogo sana. Yani mabewa yalikuwa sio mengi sana, kama kwenye 10 na 20 na hivi. Kwa hiyo akawa amesahii, kama ingekuwa kama mengi sana basi naamini mpaka sasa hivi nisingekuwa hai na watu wananchi wa Tanzania wenzangu msingeweza kuniona katika hali kama hii.
Mtazamaji, kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha tunaendelea kuwafikia wale wote ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali, ili wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo uweze kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Sasa yapo mengi ambayo tunaendelea kuyafanya, ikiwemo kuendelea kuwarudia wale ambao tulishawafikia. Lengo na dhumuni ni kuhakikisha tunakuletea taarifa wewe ambaye uliweza kuchangia chochote kwa yule ambaye tuliweza kumfikia. Sasa na hii leo tumepata fursa ya kufika tena Kibaha kwa mara nyingine tena kumfata ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Mohamed, ambaye ni kama miezi kadhaa hapo nyuma tulirudi, ni mara kama ya tatu nadhani nafikiri. Tumemrudia tena kuweza kujua ni kipi hasa ambacho kinaendelea. Alitamani kusaidiwa kiasi cha shilingi 600,000 ili aweze kufungua duka, aweze kufanya biashara na maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini akaniambia tena, sister, mimi nataka kuoa, kwa tunafanyeje hapa? Nikasema wacha tuje tuzungumze, maana ndoa ni jambo la heri, ni jambo la baraka. Tuone ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia na kumshika mkono. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Bizo, karibu sana. Na hapa niko na Mohamed. Vipi mdogo wangu?
Safi tu dada yake. Pole sana na kazi, hongera pia, lakini shikamoo.
Marahaba, asante sana. Vipi, unaendeleaje na hali, mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu dada yangu. Kwanza niseme kwamba nakushukuru sana kwa mchango kikubwa, kwa mchango wako mkubwa sana wa kunisaidia pia kuni promote, kwa sababu bila wewe nafikiri pale usingepakuta vile kwenye ile biashara pale. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Nikupongeze sana kwa hatua uliofikia, kwa sababu ni hatua kubwa sana. Kwanza nataka kufahamu, kabla kwanza ya kufahamu, turudi nyuma kidogo, washukuru wa Tanzania tulivyokuja, walikusupport kwa kiasi gani, kiasi gani ambacho uliweza kukipata na pale ulipapata pata vipi?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Watanzania wote ambao walijaribu kunichangia ama kunisaidia kwa msaada wao na moyo waliokuwa nao. Nawashukuru sana wote, yani wote kiujumla Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania pia wa nje ya taifa hili, nashukuru sana. Na nashukuru Mungu kiasi nilichokipata, nashukuru kilikuwa ni milioni 2. Nashukuru, nisitaki kuongea uongo, na milioni 2 kama na kwao nikatafuta eneo, nikawa nimepata, nikawa nimefanya, nikatafiti biashara kwa sababu lile banda lilikuwa la mtu. Kwa hiyo mimi ilibidi yule mtu nifanye na maongezi, akanambia basi kama vipi, kwa sababu mimi sasa hivi nimefilisika, basi wewe kama vipi chukua. Kwao nikachukua pale. Kwa ina maana naendelea kulilipia mimi, na pia baadhi ya vitu vingine mimi ndo ambavyo nilivyoboresha kupitia ile ambayo niliyopewa. Na bahati nzuri mzigo ule ulikuwa mpya kabisa na pale nimeuona, na kuna baadhi ya vitu pia vya kwake pale pale akameniuzia. Kwa hivyo na kwa mzigo kama vile mlivyoona dukani pale, vitu vyote vipya vilivyokuwepo na nguo za kisasa kabisa. Nashukuru Mungu, Mungu anasaidia. Kuna ndo kama hivyo, kuna siku nyingine unauza, kuna siku nyingine kama hivi sister umekuja umeniunga 30,000, nashukuru sana, Mungu akubariki sana, umenunua. Mungu akufanyie wepesi kwa kila kitu chako, lakini pia kwa watu pia, kwa sababu kama kwa mfano kama huko kwetu Kibaha, siku ambaye inakuwa siku ya hela sana sana Ni ile siku ya tarehe za mwisho wa mwezi, wanajeshi kisha kupokea hela ile, kwa sababu wanakuja pale na wake zao na vijana wao na watoto. Kwa hiyo unakuta yani kwenye zile tarehe zile za karibu na mshahara zile, biashara inaenda vizuri. Siku unaweza kuuza laki, unaweza kuuza 90, unaweza kuuza 80, hata 200,000 pia unaweza kufikisha kwa siku. Lakini kwa mfano kama siku hizi za kawaida, yani unaweza kukaa kuanzia saizi sister, na kwa mfano kama wewe umekuja pale, yani wewe ndo mtu wa pili ambaye umeniunga, na mtu mwingine alikuja pale chukua zile boxer zile za 12,000 ni zinakaa tatu. Kwa hiyo anaziuza kwa jumla 12,000. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ni watatu, nashukuru. Kwa hiyo hivyo unaweza kukuta sometimes unauza muda mwingine, muda mwingine ndio changamoto za biashara dadangu. Yeah, kwa hiyo hivyo yani.
Kwa hivyo kwa pale unalipia kodi ama unalipia eneo?
Kwa pale tunalipia, pale nalipia lile eneo, yani lilipokopo lile banda, kwa sababu mwenye lile banda ni mwenye ile sehemu ambaye kajenga mabanda kama vile ulivyoyaona pale. Kuna mabanda mawili, kuna moja ile hapa la mama ntilie banda lake. Kwa hiyo unalipia lile eneo pale ulipokuwepo. Kwa hiyo jumla unalipia yani pale jumla unalipia 90,000. Yani pale mimi kwa mwezi nalipia 90,000 kama 90. Yeah.
Na mara zote huwa unakuwepo mwenyewe au kuna kijana ambaye umemweka?
Kuna kijana pale kama vile pale mlimuona anaitwa Steve, ni mdogo wangu tu hapa hapa kwa Matias ambaye kanizoea, ananiita wa brother brother Chiba, brother G hivyo. Na huku mimi maarufu sana nafahamika sana kwa jina la G. Yani ukija pale wewe nipelekeni dukani kwa G umefika. Wewe nipelekeni kwa G Fashion hivyo. Yani nali appreciate jina la mama yangu. I think ni hivyo. Kwa hiyo siwezi nikamsahau kwa sababu amenilea na nini, mama yangu Grace. So nashukuru pia kwa Mungu kwamba yeye ndo amenifanya mpaka leo nipofikia. Kwa hiyo naendelea pia kulitukuza jina lake. Na watu wanaweza kuuliza kwa nini huyu anaitwa Mohamed Libani afu ofisi kaandika G Marioo. Mimi shabiki mmoja wa Marioo sana. Yani hivyo. Kwa hiyo yani hivyo mimi shabiki wa Marioo. Kinisiongee ule unafiki. Nazungumza kuna kina Diamond na nini, lakini mimi shabiki mkubwa sana sistana wa Marioo ambaye Mr. Omari. Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho kinakukosha zaidi kwa Marioo mpaka ukasema na dukani kwangu niweke jina la mamangu pamoja na la Marioo? Ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kutoka kwa Marioo?
Of course kitu ambacho mimi nilichokipenda msanii ambaye ka hustle links kwenye vitu vingi sana. Yaani Marioo amepitia vitu vingi sana. Na mimi nisiongee uongo sistana, labda nikuelekeze mimi historia ya Marioo. Kuna vitu vingine navijua vijua Marioo. Mimi wakati mama yangu anauza uza mboga, kwa sababu kuna sehemu moja napaita Ilala pale Machinga Complex, kipindi kabla ijengwe halijajengwa. Yaani Marioo alikuwa na mtu mmoja na natumai hata mwenyewe kama anaangalia clip atakuwa anaielewa. Anaitwa Mshale, Asmani Mshale. Alikuwa ana gereji pale na nini. Kwa hiyo Marioo mimi hivyo, yani akawa nikijaga pale, yeye alikuwa ananitambua kama jina la Mohamed. Kwa hiyo sio jina geni kwake. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nikifika pale yule bosi wake mimi ndo alikuwa ndo ambaye alikuwa na kipindi kile nikifika pale na bi mkubwa nini hivyo, sometimes hela anakuja kuchukua kwa yule bosi wake gereji pale. Kwa hiyo jina hili kwa hata kama yeye akiniona nadhani sidhani sio geni na nikasema. Kwa hiyo ni mtu ambaye amehasoling sana, na hata hivyo amepitia vitu vingi vigumu, kwa sababu ameanza kwenye gereji, dakika ya mwisho akapambana hivyo hivyo, anataka kupanda juu hivyo, hatimaye akaja akatoka kiusanii na hivyo. Na pia napenda pia hata sauti yake ni anavyoimba, the ways anavovaa mavazi yake nini, ni mtu ambaye ndo role model ambaye mimi namkubali pia kwenye mavazi yake. Akimekisha anamekisha, kama black anavaa black, kama blue anavaa blue. No.
Sawa, kwa hiyo pale dukani umeamua kuweka bidhaa za aina gani hasa? Umejikita kwenye upande upi?
Pale sana sana mimi nimejikita kwenye nguo za vijana kama sisi. Yaani wa vijana pia watu wazima, kwa mfano kama pale na track na hizi form 6 pia na manga na provers ambao kama ulivyoziona zile pale, kuna mabeli wenyewe vijana sasa hivi wanaita mabeli. Lakini pia na viatu vya kike, viatu vya kike nimechukua kama nilichukua PC 4 kwa sababu nilikuwa naanza nazo. Lakini viatu vya kiume zile tunasema hivi ndala, sisi kusema kwa square. Kwa hiyo square laba zile mimi nazitumia kama nimezichukua kama 16, nimeziuza uza, nashukuru Mungu kama ulivyoziona hapa zimebakia 4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo biashara inategemea, inabidi wewe ukiwa mfanyabiashara inabidi ugundue kile eneo wanapendelea sana sana vitu gani. Kwa mfano kama vijana huku wanapendelea kuvaa, yani wakikuona hivi umevaa bwana hiyo fulana umenunua, kwa sababu ili watu wavutiwe na biashara yako lazima mwenyewe pia uwe smart. Kwa hiyo inabidi kwanza unaanza kuwa smart mwenyewe, na pia hata kwenye kwa sababu lazima unapokuwa smart simaanishi kwamba smart kwenye nguo tu, hata kwenye nywele pia usinywe kiuno, kwa sababu dukani wanakuja watu wengi, kuna watu wengine wanakuja watu wazima hivyo. Kwa hiyo uaminifu unakuwa mdogo. Kwa hiyo mtu unaponyoa, kuna mazingira mtu ukinyoa anakuwa hata mzee mzima hakuamini. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo unawauzia pale watu, unadili na nguo za watu wazima, nadili na nguo za watoto ya lika zote. Na nashukuru Mungu kwa mfano kama kwenye sikukuu hii hapa ya Wakristo mwishoni mwishoni hapa ya Pasaka, nashukuru Mungu mambo yalienda vizuri, niliuza. Kwa hiyo unakuta pale mtu anakwambia bwana huyu mwanangu hivi na unamvisha vizuri hivyo. Japokuwa Msingi nashukuru sio mkubwa kivile, kwa sababu naweza nikasema msingi mkubwa labda ningekuwa na duka labda kwa mfano kama lile frame, kama ile frame ya gate, ningesema msingi mkubwa. Yani hata vile kwa pale dada Ana nakushukuru sana kwa sababu nimejaribu kupambana, yani umenipambania sana mpaka hapa nilipofikia. Na kama watu kwa watu ambao wakibana tumai wengi sana wananijua, kwa ukija pale kwa G Mario unanikuta, na si mengi nadhani hata watu wanaangalia kwa watu Kibaha nadhani watakuwa wanaamini hilo. Kwa muda mwingi nakopo pale, lakini pia kwa watu ambaye nimetoa ofa, kwa watu ambaye wa Kibaha hii kuanzia maili 1 mpaka Mlandizi, mimi mtu akitaka mzigo nampelekea. Ya, nampelekea mpaka kwake. Na hata leo ninavyozungumza na wewe nimetoka kumwangalia sana, basi bwana subiri, nimetoka kumpelekea mzigo. Ananiambia basi ukirudi mimi nitakukesha, nikasema haina shida. Kutoka na wote na uaminifu, niliingia maili 1, kuna sehemu moja napaita Loliondo, nikapeleka mzigo nikarudi. Ndo hapa sasa hivi umenikuta. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana sister, na mimi napenda kukushukuru. Lakini kwa sasa kwa ukweli kabisa, kuna age ukifika ama kuna umri ukifika umri fulani, alafu the way ukija ukijiangalia ni mwanaume na nini, na uko smart, ni mtu ambaye unajielewa, ni mtu ambaye uko yani smart boy naweza nikasema hivyo kiujumla. Kwa hiyo kuna muda unajua kudhini naye dhambi, japokuwa hivyo kwa mimi Muislamu, mimi naitwa Mohamed Alban. Sasa nikakaa nikafikiria nikaona sasa mtu nishamzalisha tena, alafu tena hivyo, kwa nini nisimuoe? Kwa sababu kama ameweza kunisaidia na ameweza kunirespect na hii hali yangu, kunikubali na hii hali yangu nilokuwa nayo, mikono sina, mguu sina, basi inabidi yeye ndo nimuoe yeye. Kwa hiyo mimi nimetokea kujitolea, na yani yeye mwenyewe ametoka kujitolea pia, kwa sababu yani kunipenda mtu kama mimi ambaye nipo kwenye hali kama hii. Is it truth kwamba ni mtihani? Yani changamoto nyingi sana napitia. Labda kama anaanza kunipenda sasa hivi kwa sababu pale na kibiashara labda ndo aanze kuleta leta changamoto, lakini kwa kipindi hicho yeye alianza kunipenda kabla mimi sijawa na ile biashara. Ya, kwa hiyo hivyo, na alikuwa ananisupport pia na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi namheshimu, ndio maana inabidi pia heshima yake ni kwa sababu mwanamke yote anakuzalia mtoto, ni kitu kikubwa sana. Inabidi uheshimu thamani yake. Kama ameenda leba, amenusuru uhai wake kisa mimi, sasa mimi ni nani nisimuoe? Kwa hiyo hivyo nashukuru process nilianza, nikatuma barua. Kwa hiyo bahati nzuri nashukuru pia majibu alirudi, nikapigiwa simu, bwana si bwana, kwa tumekaa baraza la wazazi kama ndugu, tume mahali ya binti yetu, si bwana tunachotaka ni kiasi fulani ambaye imetajwa pale 500,000. Nikasema sawa, ngoja nipambane. Na mimi mwenyewe pia nashukuru Mungu kama nikipata hivi napambana. Ya, lakini watu wajue kwamba sky naye. Yaani mimi labda si kwamba nikitoka kwa mfano kama hivi yupo hapa, yani inawezekana leo yupo afu tena kesho akarudi tena Chanika. Ina maana inawezekana hata leo pia baadaye jioni jioni akimaliza kunifulia fulia hapo na akinianulia nguo zangu zo hapo, anarudi tena Chanika. Kwa hiyo sky naye, yani kwamba ile sky naye sana, kwa sababu mazungumzo ya watoto wanasema mpaka binti yetu muoe, na wao watu wa dini inshallah nashukuru nimewaelewa, uwezo kwa wapinga. Kwa sasa hivi wako na binti yao na wapo pia na mjukuu wao wako Chanika Magenge.
Kwa hiyo unataka kusema tayari mna mtoto mmoja?
Ya, na mtoto mmoja wa kike, na mtoto mmoja wa kike kakubwa kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu amenikuzia. Ya, nashukuru sana kwa sababu mara kwanza sikutaka nimweke kwenye public hivi, ilikuwa kama kuna sasa nikimweka public watu hivyo kusaidia na kuwa ngumu, lakini nikakaa nikafikiria nikasema sasa mtoto nitaficha mpaka lini? Kwa sababu itafika age yani kuna vitu inabidi uvifanye mtoto hata kama akikua, baba mimi alifight kitu fulani, alinipitia hivi ili ajue kama kweli baba alipitia changamoto fulani. Nadhani changamoto zangu sister na wewe unazijua sana, mimi nimepitia changamoto gani ngumu, na wewe ndio mtu ambaye umeniokoa pia mpaka umenifanya nini mpaka niko hivi smart kwa msaada wako, yani ambao umefanya kikubwa sana kunishuti na mpaka leo napata msingi ule pale, na mpaka sasa naona hivi navaa nguo kidogo za dukani, naweza nikasema hivyo kwa ajili yako wewe ambaye umeweza kushuti na kunisaidia pia. Umenisaidia kiwango kikubwa sana sister. Kiukweli Mungu akubariki sana na Global Group, yani Global TV, yani kwa wote, yani Mungu awabariki sana kwa mchango wenu mkubwa ambaye mlikuja kunisaidia katika eneo hili ambalo leo hii hapa tupo na tunashoot katika eneo hili la Kibaha kwa Matias.
Global TV.
Yeah.
Kwa sasa mwenzangu, ulikuwa unatarajia kuoa lini na umekwama wapi? Watanzania wanakutazama hapa sasa hivi.
Safi sana. Mimi Mungu akijalia, kwa sababu kama itawezekana kukamilika kwa mapema, yani inawezekana kwa sababu siku sisi Waislamu waji wetu sio ile ile ya, inawezekana kwenye tarehe niliplani tarehe 26 ambaye inakuwa tarehe 26 ambaye mwezi huu ambaye inageuka Ijumaa, ni mwisho wa mwezi tarehe 27 28 ya mwezi huu, ambaye inabidi kwa sababu sio Waislamu inabidi kwa mimi upendo wangu nimependa zaidi niwe siku ya Ijumaa nikishatoka kuswali. Nikishatoka kuswali pale tunawasili kwao pale, nafungishwa ndoa Ijumaa hivyo nakaa naye. Lakini kutokana na mazingira yangu, kwa sababu shughuli ni watu na mimi ndugu wenyewe kama unavyojua, yani mimi support upande wa ndugu labda nizungumze kweli sina sana. Yani support ya ndugu yani sina, kwa sababu najipambania mimi mwenyewe dada, naweza amini. Na nakwambia hili reality ni ukweli, yani kitu kinachokuhadisia hapa ni reality. Kwa hiyo Support labda ningeona support ya ndugu, jambo lingefanyika tangia mapema, kwa sababu jambo lilianza kuzungumzwa tangia mwezi wa kwanza likazungumziwa, nikajaribu kulipambana, lakini nikasema hata kwa sasa hivi ngoja kwa nipambanie, kwa niombe msaada wa kitu cha kunibeba kama nyenzo, ili hata kama akija na huyu mtoto nijue na manage vipi. Kwa hiyo nyenzo imepatikana, nashukuru kwa Mungu. Mtu anaweza kauliza sana duka lile alafu tena naomba mchango na kwaje? Yani mchango yani wa kuikamilisha ile shughuli. Kwa sababu nikisema mimi nifanye shughuli kama shughuli kweli, yani itakuwa siwezi. Ya, kwa sababu shughuli inahitaji vitu vingi, kuna chakula pale, kuna watu wale, kuna usafiri inabidi mimi pia niende nao. Vitu vingine vingine mwenyewe najitahidi, najaribu kuvipunguza kidogo kidogo. Ya, najaribu kuvipunguza kidogo kidogo kama hivyo, kutuma mali yao, siku napiga simu, bwana mimi nimepata hichi labda kiasi fulani, bwana mimi nimepata 40,000 nawatumia. Hivyo Mungu anasaidia. Yaani sio kwamba kwa sababu eti na duka kajua nipo kwenye maisha ya kishua, hamna. Niko vile vile.
Bado unajitafuta.
Bado najitafuta, ndo kwanza na yani ndo kwanza ni naanza yani kutafuta maisha yangu mimi mwenyewe. Yaani hapa ndo naanza. Yaani kuna ule mtu anasema nimefika, alafu kuna ule mtu ambaye anasema ndo naanza. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo naanza. Sababu na nifungue duka langu sasa hivi na mwezi mmoja kama na wiki 3 mpaka sasa hivi. Ya, kwa hivyo na maana kama mmekuja hapa silipu nyingine mpaka silipu nyingine mkija hapa natumai kuna vitu vingine pia mnaweza mkavikuta vingine zaidi ya vile. Ya, kwa ndo hivyo. Lakini pia napenda kumshukuru sana Brother Alex ambaye duka lake lipo Kariakoo pale mtaa Msimbazi, yani popote alipo kama anatazama video hii natumai atakuwa anafurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia sana. Yani kuna nguo nyingine pia nimechukua, yani sio kwa ile hela, kwa sababu sasa ile thamani sana, yani kwamba ile amenifavor kwa sababu nimechukua kwa dozen, nikaja akachukua kwa piece, akana basi kama vipi chukua kwa piece, nikachukua kwa piece na pia akanisaidia kwa dozen akanipunguzia. Kwa hiyo namshukuru sana Brother Alex kwa kunisaidia. Kwa hivyo nashukuru sana. Lakini kikubwa mimi ninachoomba wananchi ni mchango wenu juu ya swala, juu ya shughuli hii ya harusi, kwa sababu hili ni jambo la heri kwa sisi Waislamu, lakini sio kwa Waislamu peke yake, hata Wakristo pia. Unajua kwenye vitabu vyote viwili vimehalalisha kwamba ili uwe huru lazima uoe, na wanadamu tupo duniani ili utende yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafurahia jambo la heri. Kwa hiyo inshallah kwa wale Waislamu wenzangu, lakini kwa Wakristo pia naweza nikasema kwa uwezo wa Bwana, kwa sababu mimi naamini Mungu ni mmoja. Kwa sababu ya Mungu ni mmoja, na kama Mungu ni mmoja, kwa mchango wenu ni kitu muhimu sana kwangu mimi. Yaani ni kitu ambacho ni kitu kikubwa, lakini pia ni kitu cha muhimu sana. Kwa nitashukuru kama mtaweza kunichangia ndugu zangu wa Tanzania ya kwenye jambo hili tuweze kulikamilisha ili niwahi, manake sio kwamba niwe, yani niwahi kukaa, manake natamani sana kuwa na familia, kwa sababu kuna vitu vingine mpaka umpigie simu muda mwingine, sasa kila siku atakuwa anakuja na kuondoka, atakuja na kuondoka. Kuna muda mwingine mtu unakosa, ni bora ukae naye mtoto wako na mkeo, mkae naye, mkae sehemu moja, lakini hawe wa halali, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Kama mwanamke hujamlipia kokoto sisi, mtu anaweza akapata tatizo lolote, akashawishiwa na kitu chochote, wewe huwezi ukapinga, kwa sababu unakuwa sio mali yako tena. Kwa hiyo huwezi, una ujanja ni hata ile imefanyika na kosa unaenda kumshtakia nani wakati binti wa watu hujamuoa. Kwa hiyo iko hivyo sister, na kwa hiyo naomba sana mchango wenu muweze kunichangia ili swala hili tupate kulikamilisha kwa binti huyu Asha. Yeah.
Kwa hivyo sasa ukipata kiasi gani utakamilisha kila kitu?
Mimi kwa sasa hivi nimepunguza kwenye 500,000 yao, nimepunguza punguza mpaka sasa hivi sijahafiki sana, lakini kimaximum hata akipatikana labda kwenye 250,000 hivi, vitu kama hivyo. Yani natumai kwa kwengine mimi nitakuwa napambana pambana napo mimi mwenyewe pia mdogo mdogo, sababu na ile biashara. Yani nimezungumzia kwa sababu ina maana nitakuwa napunguza, maana hata ikipatikana 250,000, 200,000, jambo tunalikamilisha, jambo linaenda vizuri kabisa. Labda vilivyobakia labda vingine kama itazidi, vingine labda kwenye masuala mazima ya chakula haya, kwa sababu wageni wanapotoka, unapoandaa shughuli huwa ni ndogo, lakini hamnaga shughuli ambayo yenye udogo na watu, kwa sababu shughuli ni watu. Kwa hiyo watu watakuja, majirani wanaonisupport na watu wanaonijua kwenye mji huu watakuja. Kwa hiyo hivyo yani ya. Kwa hiyo ikipatikana hela hiyo, mimi jambo hilo naweza nikalifanya yani kwa wepesi. Na ushahidi pia utakuwepo, kwa sababu bahati nzuri ushahidi siku hizi upo, huwezi kumwambia mtu kitu hicho. Kwa hiyo ushahidi upo wa uhakika na nina uhakika na kitu ambacho ninachoenda kukifanya na nipo tayari. Maanake kuna umri ukifika dadangu, huwezi ukajizuia, utafanya dhambi hadi lini? Yani kuna vitu vingine ni bora ukae, siku hizi malazi mengi. Sasa ni bora utulie na mmoja, alafu ujue hata kama unaondoka unaacha picha, bwana mimi mtoto wangu fulani nimefanya naye kitu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yeah.
Ni kitu gani zaidi ambacho kinakuvutia kwa Asha?
Yani upendo, najua, yani upendo mimi hasa namheshimu kwa sababu ni binti ambaye ametokea kunipenda mimi na ulemavu wangu kwanza. Kwa sababu ingekuwa labda amekuja baada ya hii biashara, ningesema huyu kweli kafuata biashara. Lakini amekuja baada ya mimi kutoka, baada ya kabla mimi sijatoka, na nimeanza naye mahusiano Maana amemaliza form 4 2010 na ngapi? Hii sasa hivi tupo na 24.
24.
Ya 2022 binti yao akamaliza form 4 22 23, matokeo hivyo, si unajua tena kwenye matokeo na nini. Kwa hiyo mwenyewe akarespect akakaa, tupo tunaangalia maisha. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mwenyewe pia bahati nzuri mimi mwenyewe pia nimemlizia kutokana na upendo wa dhati, ananikia vile vitu ambavyo mimi nataka. Yaani mwanamke mzuri sio sura, mwanamke mzuri sio shape. Mwanamke mzuri ni tabia dadangu. Hususa katika hali yangu kama hii, kuna vitu ambavyo anavyonifanyia ni vingi sana, kama vile mida mingine kuniogesha, kunifulia nguo, kuna yani ni vitu ujumla ni vitu vya kimwili. Japo kuna vingine ambavyo najaribu kupambana mwenyewe, lakini ni vile vitu ambavyo vya kimwili ambavyo anavyonisaidia. Ya, kwa hiyo ni vitu vikubwa. Mimi nimetokea kumpenda sana, ana moyo ni wa huruma. Yaani hivyo ana moyo wa huruma. Kunipenda mtu kama mimi ambaye sina mikono miwili na mguu mmoja, inataka roho dadangu. Wengine mtu wa vivi hawezi. Yaani unaona huu mtihani. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida hivi hawezi. Ya.
Wakati ndo mmekutana kutana, mmeanza mahusiano, ni tukio gani ambalo aliwahi kukufanyia ukasema huyu mwanamke lazima nimuoe?
Tukio ambalo alinifanyia la kwanza, mimi ni hapa ninapokaa kuna kipindi ilifika kodi nadaiwa mpaka 30,000. Yaani kuna kipindi ilikuwa inafika anadaiwa 30,000.
Kwani unalipa shilingi ngapi?
Hapa mimi kwa sasa hivi, kwa sababu hapa sasa hivi umeme umewekwa, kwa sasa hivi nalipia 20,000.
Mwanzo ilikuwa shilingi ngapi?
Mwanzo ilikuwa 15,000. Yeah.
Aha, okay. Kwa ukawa unadaiwa miezi miwili.
Yeah, kwa hiyo nadaiwa miezi miwili. Kwa hiyo hapa sasa kimegendo nilikuwa sina nyenzo, dada ana sina nyenzo. Kwa hiyo yeye akawa anapambana, nampigia simu, yani mimi siwezi nikampigia vizinga, mimi naona aibu. Kwa hiyo ananiambia vipi, naambia bwana mimi ni kwa sababu akija muda mwingine ananiambia bwana wewe mtu fulani, kwa sababu unajua wenye nyumba wenyewe hawa kila muda wanakuja. Bwana vipi, bwana vipi, namdai huyu miezi mingapi, imefika miezi basi kama imeshindikana ahame. Akasema basi yani mimi sijajua yani kwamba yeye sijui alini surprise mwenyewe. Hakuniambia pale pale, yeye akaondoka ile akaificha kwenye mto pale, nishampandisha gari kashapanda na tumemsambia bwana funua pale kwenye mto kuna hela fulani, mpe mama mwenye nyumba hela yake ya kodi. Nikamwambia hivyo unachokingoa uko serious au? Anambia wewe nenda kanga kuona fika pale nakuta hela yake. Yani hicho ndio yani surprise alionifanyia, ile surprise kubwa sana. Mtu usahau dada, mwanamke anakupa 30 alafu hivyo alafu tena bado tena kwenye hali kama hii. Kwa ni mtu ambaye namuheshimu sana. Kwa hiyo kile ndo kitu kikubwa ambacho alichonisi. Lakini chengine pia akanisi, ananisigi vitu vingi kwamba Mudi umesoma na nini hivyo, jaribu kufanya hivi na hivi, jaribu na yeye pia ni mchango kwenye ile biashara pia kunipa mawazo kwamba kitu fulani fanya hivi. Sasa hivi una biashara, kuna changamoto, sisi wanawake tuna changamoto nyingi, ushakuwa na biashara atakuja huyu, atakufuata huyu, kwa sababu anaona kabisa sasa hivi kuna kipato ambacho kidogo unakipata shilingi mbili mbili wataanza, lakini ukishakufilisika huwaoni. Na kweli hizo changamoto pale nilipo naziona, yani changamoto zipo zinatokea kwenye biashara, changamoto mnakuta mtu mwingine anakuambia anakuja, bwana yeye. Lakini ukiwa na kaba, ukiwa kwa sababu natamani matamanio yanazuiliwa, wanasema usimpe shetani nafasi. Kwa hivyo, kwa najaribu kukabiliana nao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndivyo ndo nipo naye mpaka sasa hivi.
Mohamed, pengine kwa kumalizia, kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi ndo wamekuona, hawajui changamoto ambayo uliwahi kuipitia. Hebu wakumbushe kidogo, ni tukio gani hasa ambalo lilikukuta mpaka ukapoteza mikono miwili na mguu mmoja?
Changamoto ambayo ilionikuta ni kwanza nilizaliwa mzima kabisa na nilipata ajali 2005. Yaani napata ajali na miaka 8 kwenye kijiji kimoja cha Ngeta Station ni Kibaha, lakini Kibaha vijijini. So kule mimi ndo nilipopatia ile ajali. Sasa kwenye ile ajali ilivyotokea ni kwamba mikono miwili yote, yani yote kwamba imekatika na mguu mmoja. Kwa hiyo yani mguu ambao unaotumika sasa hivi ni mguu wa bandia. Na nashukuru pia, nadhani wewe pia tulishuti na wewe pia. Kwa hiyo hivyo nashukuru Mungu. Sasa hivi ninautumia na bado unanisaidia hivyo hivyo tunapambana nao. Kwa hiyo mikono miwili sina na mguu mmoja. Lakini pia ni si jambo la kawaida, yani kudondoka katikati ya lile treni pale katikati alafu the way unapona, ni jambo kubwa sana. Yani jambo kubwa sana, jambo ambalo kwanza la kumshukuru Mungu kwa sababu nimetoka salama, sijaharibika ubongo, sijaharibika hivyo. Ni jambo la kumshukuru sababu ameniacha katika hali yangu ya nguvu, strong boy. Nashukuru Mungu kwa sababu angeharibu sehemu nyingine ungekuwa kidogo mtihani, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kila sehemu yangu, bali ni matatizo tu madogo madogo, kwa mfano kama chuma, kwa sababu katika bega na mpaka sasa bado kipo. Kwa hiyo hakiwezi kikatoka, sababu pale si palikuwa papo wazi. Kwa hiyo kwenye bega kuna chuma, yani hakiwezi kikatoka dada yake. Ya hicho pia wajue kwamba kwa sababu kule wakitoa ni kama limezuia, yani kama imezuia hivi ili kwa sababu pale katikati kuna tobo, kwa sababu bega si limechomoka kabisa. Kwa pale kuna chuma kama vile kimewekwa. Akisumbui bali tu akatoa baridi, yani ndo Kwa mfano kama zile mvua mvua zinakuja nyingi nyingi, baridi kali ndo linaanza kusumbua sana. Yaani ya pale ndo inaanza kusumbua sana, lakini kuna dawa ambayo inatumia, kuna vile vidonge vya mifupa na kuwa nakunywa. Mungu anabariki kama kawaida. Ya nipo naye na kama hivi napambana, nipo naishi, lakini sikukata tamaa kwa sababu ungekuwa nakata tamaa leo hii dadana usingenikuta katika hali kama hii. Lakini mimi nakubali kwa sababu najikubali na ulemavu wangu, kwa sababu kuna vitu haviwezi vikabadilisha pia watu wajue. Kuna vitu unaweza ukavibadilisha, kwa mfano unaweza ukanyoa ukabadilisha style, unaweza ukabadilisha style nguo, lakini kitu kikipatikana kwenye mwili huwezi ukakibadilisha. Yaani ni kitu ambacho kinabaki memorial, yani hakifutiki, yani kinabaki ni memorial mpaka unaenda chini. Kwa hiyo ni kitu cha ulemavu. Kwa hiyo ulemavu haufichiki. Kwa hiyo hivyo nipo nao na nadhani watu wanaona pia ambaye nipo nao mpaka sasa hivi. Yeah.
Mtu akiwa ameguswa kwa sababu ndoa ni baraka, anatumia namba gani ya simu?
Yani namba yangu ile ile ambayo nilitajaga mara ya kwanza ndo ambaye naitumia, na hata pale dukani kwangu pia naitumia ile ile. Kwa hiyo kama mtu akitaka mzigo naitumia namba hii ambayo nimeandika pale G Fashions muda wote, yani wanaweza wakaipata kwa namba hiyo hiyo. G, ukini follow G Fashion, ukini follow G Mario unanipata. Nipo Kibaha kwa Matias. Kwa hiyo ukiingia huko unanikuta. Kwa hiyo namba yangu ambayo naitumia ni 06 79 60 73 36. Kwa hiyo ni Tigo Pesa ambayo inatumia. Ukituma hiyo kwa mfano mimi naitwa Mohamed Ali Bane. Kwa hiyo linakuja jina lile lile la Mohamed Ali Bane. Hiyo ndo namba yangu ambayo naitumia. Yaani hiyo kwenye biashara yangu naitumia hiyo WhatsApp, na hata kwenye mambo yangu mengine pia ndo namba yangu ambayo naitumia. Yeah. Hiyo ndo namba ambayo naitumia kote kote yani.
Sawa.
Yeah.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuona, tumezungumza mengi sana na Mohamed, na kama ambavyo ameweza kusema anahitaji kuoa mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hivyo kikubwa anachokihitaji ni msaada wa kuweza kulipa mahari pamoja na gharama zingine kwa ajili ya kufanikisha zoezi zima hilo la ndoa. Sasa hapa niko na huyo binti ambaye anataka kumuoa, nataka tuzungumze naye kidogo ili wewe mtazamaji au msamaria mwema ambaye unaendelea kumsaidia Mohamed uweze kujua basi kijana wetu anaingia wapi. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Asha Shabani Juma,
Una umri wa miaka mingapi?
25.
25. Unaishi wapi? Yaani ni mwenyeji wa wapi kiujumla?
Kabilama.
Kabila, unapoishi hapa Dar?
Mimi ni Mngoni, naishi Masaki, Magengeni.
Kwa hivyo ni Mngoni, manake umezaliwa huko Ruvuma, huku umekuja tu?
Yaani nimezaliwa. Yaani mimi ni mzaliwa wa huku huku, ila huko ni kwa wazazi.
Umezaliwa huku Kuchanika. Aha, okay. Kwa hiyo na kusoma umesoma wapi?
Kusoma nimesomea huko huko. Msingi nimesomea huko, ila sekondari nikaenda kusomea Tanga kwa babu.
Okay, sasa mimi nataka kufahamu ulikutana wapi na Mohamed?
Ni matembezi vijana, tukakutana huku huku. Hivyo.
Mlivyokutana alikwambiaje Mohamed?
Tulivyokutana akasema kwamba anahitaji mwanamke yule wa maisha yake ambaye ataweza kumsaidia kwenye hali yake. Na mimi nikaona si vibaya kumsaidia, nikajitolea, nikawa naye.
Ni kitu gani hasa ambacho kinakuvutia zaidi kwa Mohamed?
Ni mcheshi, yani ukiongea ni mwanaume fulani hivi, yani ni msikivu, sio jeuri, ukimuelekeza hivi, ni anatii, bwana sitaki hiki, sawa, hivyo, yani machache hayo ndo nimeyapenda kwake. Ni mwanaume mwenye upendo.
Kwa hiyo ukazunguka kote ukasema hapa kwa Mohamed nimefika.
Hapo nimefika.
Kwa hiyo na uko tayari kabisa kuolewa.
Nipo tayari.
Wazazi wao wanasemaje?
Kwamba mimi nikishakubali wazazi hawana la kufanya, kwa sababu mimi ndo mlengwa na mimi ndo muhusika wa jambo hilo. Kwa hiyo wananisikiliza mimi. Kwa hiyo mimi nimekubali na wao wamekubali, wamelipokea.
Kwa hiyo sisi sasa watu ambao tuko nyuma ya Mudi tuseme kwamba Mudi sasa hivi yuko mikono salama.
Yuko mikono salama, muwe na amani. Tunamwomba tu Mungu atusaidie, kusiwe na migogoro yoyote, asiingie ibilisi.
Basi sawa, sisi tunawatakia kila la heri, ikawe ndoa yenye baraka, Mwenyezi Mungu akawasaidie mkaishi kwa amani.
Amina.
Basi Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Hii ni Global Jamii na leo tulikuja kwa mara nyingine tena kwa ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Mohamed ambaye tumeendelea kuwa naye mara kwa mara katika nyakati zote ngumu, na kipindi hiki nyakati zimekuwa ni rahisi. Kwa hivyo kikubwa tuendelee kumsaidia aweze kutimiza ile ndoto yake ambayo anaitamani kuifikia. Namba ya simu inapita hapo chini. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera niko na Bizo. Asante sana, tukutane kipindi kijacho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KI.